Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuasir wa bika nasta'in, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu kipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na ilmu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, elimu ya tiba, dawa na marohani. Vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu watukufu, uhiikum bitahiyati lislam, na wamkua kwa mkuzi la amani popote muliko duniani, popote muliko katika ulimwengu huu, na wamkua kwa mkuzi la amani, vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu na watazamaji wangu wa Sauti yangu ya Mzimle. Kabla ya kuingia katika somo letu la leo na kipindi chetu cha leo, kwanza ningependa kumpongeza bwana mmoja anaitwa Khamis Masud Musa. Ningependa kumpongeza bwana mmoja anaitwa Khamis Masud Musa akiwa Pemba, Tanzania, yani akiwa nchi ya Tanzania, yani yuko Zanzibar. Khamis Masud Musa akiwa Pemba, Zanzibar, Tanzania. Ningependa kumpongeza, mashallah, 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 kwa utazamaji wake wa kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle bila kupitwa wala bila ya kukikosa. Na vile vile ameniandikia nilipokuwa kwenye live yangu juzi, ameniandikia maneno haya akisema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mzimle au Mfalme Kaimu, akisema mimi ni mfuatiliaji, mimi ni mfuatiliaji wako sana kwenye TikTok na mitandao yako ya kijamii kwenye kusikiliza masuala ya rohani. Usiku wa juzi nimelala, baada ya kulala ukanijia, yani mimi nikamjia yeye, ukanijia wewe usingizini na kanzu nyeupe, ukaniambia, Khamis, naenda kukufungulia jini wako rohani popote alipofungwa. Khamis, naenda kukufungulia jini wako rohani popote alipofungwa. Asema akanijibu yeye, asema nikakwambia sawa sawa, wamuweza? Ukanambia namuweza. Sasa baadaye akaja marehemu ami yangu ambaye alonilea. Alipokuja akakwambia, bwana Mfalme Kaimu au Mzimle, kamfungulie huyu Rohani wake apate kutulia katika maishani mwake, kwa gharama zozote mimi nitakupa. Yaani huyo ami yake atatoa malipo ya kazi. Asema ukasema, yani mimi nikasema sawa, acha mimi niende. Asema ukatoka, yani mimi nikatoka na kanzu yangu nyeupe. Asema niliporudi nikamwambia tayari nishamfungua rohani wako mweupe, yuko huru sasa hivi, yuko huru sasa hivi. Lakini je, nini tafsiri ya ndoto hii, Mfalme Kaimu? Yawezekana kuna jambo ambalo lina kheri ndani yake baina ya mimi na wewe, lakini je, nitafanyaje na mimi bado nataabika kutafuta tiba? Na kutafuta suluhu ya mambo haya. Je, kuna wewe kama wewe kwangu mimi ni baraka pia, kuna njia kama zinafunguka, lakini imekuja kwa sura yako wewe Mfalme Kaimu. Kwa sababu haiwezekani kuja kwa sura yako wewe, inawezekana kwa kuja kwa sura yako wewe, lakini yawezekana kiumbe wewe ni mwema, kaleta utukufu Mungu kwamba roho zikutane baina ya mimi na wewe. Kwa hivyo hebu Maalim Mfalme Kaimu Mzimle, mimi naomba utakapo usikia ujumbe huu basi unifafanulie na unipe jibu japo kwa voice. Asante, inshallah, halafu tutaongea. Haya ni maneno mazuri, ujumbe uliotumwa kwangu kutoka kwa Khamis Masudi Musa akiwa eneo la Pemba, Zanzibar, Tanzania, katika kueleza kuwa yeye kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle hakimpiti na yuakipenda vile vile, kuwa kilimpa njozi za kukutana na mimi kwa njia za usingizi, na tukaweza kuelezana yale aliyoyaeleza hapa mkayasikia nikiyasema, na akataka suluhu ya mambo yake ya marohani wake, namna gani nitayashughulikia yawe katika mahala penye kufaa, yawe ni faida. Vile vile ameeleza kuwa ni utukufu mkubwa wa kule Mungu kunikutanisha mimi na yeye, zikakutana roho zikawafikiana na zikapendana. Kwa hivyo yeye wakipenda kipindi cha Sauti ya Mzimle sana, na vile vile wanipenda mimi kama Mzimle sana. Vile vile akataka ufafanuzi juu ya njozi hii, ndoto hii na mwelekeo wake wa tiba na dawa. Shukran sana Khamis, shukran sana Khamis Masud Musa ukiwa Pemba, Zanzibar, Unguja, Tanzania. Wallahi barua yako, ujumbe wako umenifikia, na inshallah kama ulivyosema tutawasiliana kwa njia za voice. Ila kilichonifanya mimi nipende maneno yako ni kauli yako ya kuwa wewe waipenda sana Sauti ya Mzimle na wampenda Mzimle mwenyewe. Mashallah, mashallah, mashallah. Hii ni katika neema za Mwenyezi Mungu kwa mja wake akijaliwa kupendwa na mja mwingine. Na mimi nakuhakikishia kama unavyonipenda wewe na unavyoipenda Sauti ya Mzimle, basi na mimi pia nakupenda vivyo vivyo. Na mimi pia nakupenda kama unipendavyo wewe. Na kipindi cha Sauti ya Mzimle cha kupenda kama unavyokipenda. Mashallah, mashallah, mashallah. Kweli kuna watu wasikiza Na wafuatilia na waniandikia ujumbe, lakini jawabu la ujumbe huu ni siri, siwezi sema hadharani, ni siri ya mtu, ila ni ilmu kwa swali lake ni ilmu kwa kila mtu, lakini jawabu lake ni kazi yake ya siri baina mimi na yeye na Mungu na rohani wake. Inshallah Mungu atatuafikia hilo na tutafika malengo tuliyoyakusudia kwa swali lako hili, kipenzi changu. Shukran sana wa jazakallahu khairan. Tukiingia katika somo letu la leo, vipenzi wangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, almustamiin alkiram, somo letu la leo lasema watu wenye hasadi nyingi, watu wenye hasad nyingi. Nikisema watu wenye hasadi nyingi, nakusudia kuwa pia vile vile tuenda katika somo letu la ile neno, yale maneno yaliyosema ya Ibn Adama, idha kanat al-umarau yadkhuluna an-nara biljawri wal arabu bilmaasiya. Leo tuenda katika neno la tatu, wal ulamau bilhasadi, wal ulamau bilhasadi. Hawange chomwa wakaingizwa motoni siku ya Kiyama kwa wingi wa elimu yao, wenye elimu, ila kwa hasadi zao. Hasa hapa mahali pazito kidogo, nataka munisikie kwa makini, mujue kuwa Mwenyezi Mungu kuna waja amwapenda na amwapa ilmu, ikiwa ni ya dini, ikiwa ni ya dunia, ikiwa ya kujua jambo, shaelewa, mahodari kushinda watu wengine. Hawa ni ile alfaukati wale, hawa ni wale wa fauka dhi kulli ilmin alim. Hawa wale wajuzi wenye kujua kuwashinda wenye kujua, wanazuoni, mashekhe, maustadhi, walimu, makadhi, yani machifkadhi, maprofesa, chaelewa, na wale wengine ambao waitwa maskola, chaelewa, wambobea, wanjaa vitu wanavyosema watu, elimu zinkaa kitwani. Wenye elimu za Mungu zinkaa kitwani elimu za Mungu, wenye elimu za dunia zinkaa kitwani elimu za dunia. Hasa hawa wawashinda wenzao, wawashinda watu kwa kujua na kwa kusoma. Lakini utakuta kama neno linavyosema, walulamau bilhasadi, na wenye kujua zaidi wana wingi wa kuhusudu. Hasadi zao ni kubwa, hasadi zao ni kubwa, huwa wawahusudu kwanza wenzi wao, wao kwa wao wahusudiana. Na hii ndio sababu ilileta ugomvi hata katika masala ya kidini. Utaona shekhe huyu amwambia shekhe yule si shekhe, yeye ndiye shekhe, na shekhe yule amwambia huyu si shekhe, yeye ndio shekhe. Hii mivutano unaiona sasa duniani, ifika mahali mtu wa kawaida achanganyikiwa, hajui mkweli yupi wala mfate yupi, sababu kila azungumzae kwa kutumia ulimi wa dini, yeye ndiye ajuae, mwenzake hajui. Na kila azungumzae kwa kutumia elimu ya dunia, yeye ni profesa, wengine si maprofesa. Na kila mjuzi yeye ajua yeye, wengine hawajui. Japokuwa kuna wengine wajua zaidi ya yeye, lakini yeye hawajui kama wajua, ajiona yeye tu ndio yuwajua, aona yeye ndiye mjuzi. Ndio sasa pale kumeingia vurugu la dunia, wachanganyikiwa watu, hata wale waliosilimu pia wameingia kwenye dini, waona hakueleweki, kuna mvuta nkuvute, hawa wasema hivi, hawa wasema vile, wale wasema yafaa, wale wasema haifai. Hata kama kuna hoja, japo kuna sababu za kusemea, Lakini kuna na hasadi za kuhusudiana. Watu wenye ilmu wahusudiana vibaya sana, hawapendani. Watu wenye ilmu wahusudiana vibaya sana, hawapendani. Kama wale wajuzi waganga pia ni watu Mungu awapa vipawa vya kujua mambo. Waganga wajua kutoa majini, wajua kutoa masihiri, wajua kuondoa jicho kwa mtu amfanyiwa jicho, lakini wana hasadi wao kwa wao. Kila mwendeaye akwambia mwenzake si mganga, mganga yeye. Mwenzake si mganga, mganga yeye tu. Sasa utakuta mambo mengine haiwa iwe itakuwa wewe kweli ndiye mjuzi wao, lakini ikiwa je wewe si mjuzi wao, ila tu wataka kuharibia wenzako ili watu waende kwako wasende kwa wenzako. Sasa kumeingia vurumai la hawa wenye kujua, wenye elimu, wenye elimu za dini na wenye elimu za tiba, za dawa. Wanazuoni kumvurugika, matwabibu kumvurugika, maprofesa kumvurugika mara mbili kwao. Wamfika mahali mpaka wafanya nini? Wakosoana. Hii haikusemwa kibahati mbaya, hii ilisemwa kwa maneno mengine yalizungumzwa kabla hayajakuwa. Hata sasa yawe ni kuwa ni jawabu ya yale yaliyozungumzwa. Kukapita nini? Mtu abebe ilmu, watu wamuite jina la kumuita kubwa la heshima, alafu awe yeye ni mwingi wa hasadi. Akifuatwa na mtu yoyote kuulizwa jambo la mtu mwingine, yualijibu kwa jawabu ya kihasadi, jawabu ya kuwa hata kama hakuna aya ya Qur'ani, hakuna hadithi, hakuna ukweli wa maneno yake, lakini tu ye lazima ahakikishe amemuumbua mwenzake au amemfanyia nini, amemkosesha jambo. Sasa watu waandamana, kumekuwa na vurugu linalotanganya dunia, hakueleweki. Ila lakini si katika lililokuwa latakiwa, hata kuwe na nini, kuwe na magawanyiko ya watu, kuwe na migawanyo ya wanazuoni, kuwe na majina ya kubalika, mengine hayakubaliki. Sema shekhe fulani, huyo twamtaka, shekhe fulani huyo hatumtaki. Neno la shekhe fulani ni neno, lakini neno la shekhe fulani si neno. Ikawa sasa yule naye ambiwaye si neno, na yeye naye pia asema hawa wengine pia nao si neno. Kwa hivyo hawa wawapinga wale, wale wawapinga hawa. Ikaja kile kisa cha misikiti miwili ya Mtwapa. Ule Mtwapa zamani, eneo la Kilifi County, kulikuwa na misikiti miwili. Msikiti mmoja ni wa watu wa kusoma maulidi, msikiti wa pili wa watu ambao hawasomi maulidi. Sasa ikaingia soma, hasadi za wanachuoni. Ule imamu anayeswalisha msikiti ule mmoja asema wale wanaoswali kule kwenye kusoma maulidi makafiri na hawafai kutangamana na wao hata kwenye makao, kukaa mahali kukaa na wao haifai, hata kumpa salamu haifai, wala akifa kumzika pia haifai, na kumuolea mwanawe pia haifai. Na wale kule ambao soma maulidi wakasema hawa ambao hawasomi maulidi pia makafiri, hayafai yale yote ambayo wao kwetu kwao hayafai, basi vile vile na kwetu sisi yao pia hapa kwetu hayafai. Kwa hivyo misikiti hii ilikaa kwa muda mrefu, ikawa watu hawatoleani salamu kwa mkuana pia, ambalo jambo la lazima lenye baraka tele, watu akawa hawamkuani bwana. Madamu wewe swali msikiti ule, nikikuona njiani nitahakikisha kuwa mdomo wangu nitaufanya nini, nitaushona.
Nitautia sindano na uzi, kauli yangu usisikie hata ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu pia hutoipata. Na huenda yasemekana kwa hasadi hizi zilikwenda mpaka watu wakawa badilishiana ndia. Kwa mimi nikipita ndia hii nitakutana na fulani na fulani, yeye ni wakule kwenye maulidi, fulani yeye wakule ambako hakusomi maulidi, hakutakiwi maulidi. Kwa hivyo mimi napotea ndia nyingine, nashika ndia nyingine, sikutane naye. Na wale ambao ni viongozi ambao walikuwa wakisimamia hii misikiti miwili, ambao ni wa maulama, ambao ni wanazuoni, mashehe, maimamu, walimu, ndio waliongoza katika jambo hili. Wasiwakanye wenzao kuangalia lenu na letu ni ikhtilafu, ni mapendekezo au ni kugongana fikra, lakini binadamu ubakie pale pale. Yahkum bainana rabbuna, atakayekwenda tuhukumu Mola wetu. Wewe uko sawa, mimi niko sawa, au wewe huko sawa na mimi siko sawa. Hakuna aliyetanabahi akazuia mgawanyiko huo isipokuwa wanazuoni, watu wenye ilmu waliuzidisha mgawanyiko huo kwa kule kuhusudiana, mpaka ikawa sasa wakaweka Waislamu magawanyo mawili katika mji wa Mtwapa, wakawa nganya na makundi mawili, kundi hili laita wale makafiri na kundi hili laita wale makafiri, hali ya kuwa wote Waislamu, wote Waislamu. Kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu, na wakanya mimi hawa watu wenye ilmu kuichukua elimu yao wakaitia katika nini, jungu la hasadi, alafu likaeneza chakula cha kuhusudiwa. Tangu wahusudiana wao kwa wao wenye ilmu, mpaka wakaja wakahusudiana wale wasiokuwa na ilmu, wafuasi wao. Ikawa sasa pia kuna migawanyiko kwa watu raia, wafuasi. Tena uje uondokewe duniani waate watu hawaelewani, hawazikani wala hawamkuani. Utaibeba vipi dhima hii kwa Mungu? Na wewe ulijiona na ilmu, watu walikuita mwenye ilmu, na vile vile ulibeba. Mara nyingine huwa kuna mambo huwa yafurahisha, kuna mambo huwa yafurahisha. Alikuja kwangu siku moja bwana mmoja akanambia mimi, maana mimi naitwa shekhe fulani, natoka mahali fulani, nakuja bwana kukuambia mambo mengine ambayo mwayafanya si sawa, haifai. Nkajua huyu anitafuta na leo amfika. Kwanza akamwambia nipe jina lako kamili. Oh, mimi naitwa Hussein Said Omar sijui. Lakini kabla ya kusema Hussein Said Omar, anaambia mimi naitwa Sheikh Hussein Said Omar. Nikamwambia hii shekhe ulipewa na Mungu jina hilo, ulipewa na wazazi wako wawili jina hilo, ulipewa na watu jina hilo, au ulijipa mwenyewe? Kibali gani kilikuidhinisha uitwe shekh? Akanyamaza kimya. Mimi ondoa jina la shekh, jiite jina lako ulilozaliwa na wazazi wako wawili, ndio tutazungumza mimi na wewe. Ikabidi akubali, lakini nazungumza na kila mwenye fahamu, mwenye kuelewa Kwa saa nyingine hata hii dini mtu itukua akajifanya hati yeye yake zaidi kuliko mwingine yoyote, hata huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anteremshiwa wahi pia haijui dini yajuaye yeye. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini haijui, wewe waweza kumkosoa hata ye mtume ukasema hapa alikosea, wewe uko right, wajua lile ambalo la kumkosoa mtume wa Mungu. Hapa ni mahali ambapo kimimi we majunun, kimimi wewe ni mtu ambaye akili yako ina upungufu, haukukamilikiwa. Hivi wewe uwe waijua dini hata umpite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Uislamu, eh? Uwe ni mbora wewe wa kusema kwa wakati huu wa leo wewe wajua kuliko wajuavyo Mtume, kisha watu wakae wakusikize. Hoja nyingine wazitukua kwenye Qur'ani, wazikoroga, wajipangia wewe ziwe na sapoti yako utakavyo wewe zikusapoti. Hoja za hadithi wazitaka zenye kukunga mkono wewe kuwa ziko upande wako wazisapoti. Na vile vile fikra, mawazo na maneno yasemayo ni maneno yako mwenyewe, si ya Mungu, lakini wataka watu wakusapoti. Sasa mimi humuuliza wewe uitwaye Sheikh, kibali hichi ulikipata wapi? Si bora mimi uniite kwa jina langu lililozaliwa na baba na mama na birth certificate ndio kibali changu cha kuonyesha wale walionizaa, na serikali pia yanijua kwa mimi kwa jina langu naitwa fulani. Kule kwa wewe utajiita shekhe uweze kusema kila kitu hakifai, mpaka ambacho Mungu na mtume wake wanasema chafaa, wewe kwako hakifai. Na vile vile kule wewe utajiita mganga, useme waganga wote si waganga, mganga wewe na uumbue wenzako. Hizi ni hasad, hizi ni hasad. Hata hawa waganga sikia, bana, yule si mganga, yule hajapungwa, yule sijui hajafanyiwa. Ehe, sasa uganga ni mamlaka mtu anayopewa na watu au anayojipa yeye mwenyewe kama mtu, au yantoka mbinguni ampewa na Mungu uganga. Nataka tujue kuwa je, uganga hadhi yake ili wewe uwe umepata kibali cha kubobea na kweli katika ujuzi wake, akupae nani? Mtu wewe mwenyewe au Mungu? Na kama umepewa na Mungu, mahali gani imeandikwa wewe ni mganga? Kwenye kitabu gani? Kibali gani cha Mungu ambacho ankuidhinisha una certificate ya Mungu wewe ni mganga kuliko waganga wote? Mwingine yote si mganga, wewe ni mkweli, wengine warongo. Na kama watu wakupa hicho kibali, wale ambao wako upande wako wakikubali kukuita wewe mganga mkubwa, ni kwa sababu wewe wawamenyea menyea vile vinofu vya nyama. Unapotinda mbuzi wawapelekea majumbani mafungu yao. Sasa wankuita wale ambao wako upande wako wakutaka, hujaitwa na ulimwengu mzima kwa wewe ni mganga. Vile vile ukiwa ujipa mwenyewe jina hilo kuwa wewe ndiye mganga mkuu, una mamlaka gani ya kujipa jina hilo? Ulifanya lipi bila uwezo wa Mungu? Hata wewe uwe ni mganga wa waganga wote. Hakuna hadithi kama hizo. Twajua daktari wa madaktari wote ni Mungu, mganga wa waganga wote wa viumbe vyote ajuae zaidi ni Mungu, si mwanachuoni, si profesa, si nani. Sasa leo unapojivisha mavazi kama haya na sifa hizi, ukajinaki na ukajisifu na ukajiona, hiyo ni sehemu kubwa ya hasad. Wewe utakuwa ni mtu mwenye hasad, kwa sababu kila utakayemuona wewe utajiona ni ndovu na mwenzako utamuona ni nani?
Ni chura. Sasa utataka ndovu alitaka chura asinywe maji mtoni, anywe yeye tu. Sasa wewe utataka kuzuia wenzako upate wewe tu sifa, upate wewe, wenzako wasisifiwe. Watu upate wewe, wenzako wasipate watu. Kazi zije kwako wewe, kwa wenzako zisije. Swadaka na furaha ziletwe kwako, kwa wenzako zisende. Huoni kama huku ni kuhusudu? Huoni kama huku ni hasadi ambayo umeelekeza kwenye kila nafsi ya mtu? Kwa wewe wajiona wewe, mwingine si mwingine. Sasa mimi kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha kila mwenye kujua asitukue kujua kwake kwa yeye ndio sababu ya kumuhusudu asiyejua. Kunao wanaojua kama wewe hufai kuwahusudu. Hata mwenzako akikujia kwa yule fulani kweli ni kweli ni hivi ni hivi, mwambie kweli, sababu si wafanya. Ikiwa mtu akuja kuuliza fulani ni mganga kweli au fulani ni mtabibu kweli, si yuko kwenye kazi. Hasa leo kusema urongo, uzaliwa naye tumbo moja, usoma naye klasi kimoja cha huo uganga, kusomeshwa elimu, wamjua undani wake, kama yeye je pengine ni msomi kuliko wewe, lakini amfita elimu yake na ansoma kichini chini, and dive elimu yake ankwenda ndani ya maji, si mtu wa kujitoa juu ya bahari akaonyesha watu mikono kwa mimi fulani. Wako watu hawa ambao hawana tabia za kuhusudu wenzi wao, hawana hasad. Ila kila mtu aweza kuwa hasidi. Sisi tulioumbwa binadamu sote tuweza kuwa mahasidi, na kama huamini kwa maneno yangu haya ya sauti ya Mzimle, jiangalie kama wewe katika umri wako tangu uzaliwe mpaka leo, wewe hujahusudu, hujafanya hasad kwa mwenzako yoyote tangu uzaliwe mpaka hapo ulipofikia leo. Hujawa hasidi wewe kumfikiria mwenzako kwa kupata kwake, kwa nini ampata, au kwa kusikia utungu, kwa nini ampata, au kwa kutaka kumzuia asipate. Akipata itakuwa faida kwake, wewe kwako itakuwa nini? Hasara. Sote twahusudu, tuna hasad. Sisi wingi katika binadamu tuna hasad, lakini mwenye hasadi zaidi usiombe kuhusudiwa na mwenye ilmu. Ukihusudiwa na mwenye ilmu, aweza akakutolea ushahidi wa aya ya Qur'ani na hadithi ya Mtume kwa kile ambacho hataki watu wakupende, japo hakina mwelekeo huo wala maana hiyo, yeye akakigeuzia maana, kwa sababu ni mjuzi wa ilmu. Watu wamwita sheikh, watu wamwita maalim, watu wamwita ustadh, watu wamwita chief kadhi au kadhi, watu wamwita profesa, watu wamwita alim. Lasa majina yote hata kuitwa mwanachuoni. Mwida wa kuwa kuna wanachuoni wachache katika wanachuoni ambao Mungu awajalia ilmu wanayo na hasadi hawana. Hawana hasadi, lakini wengi wana hasadi. Jalastum fi majalisihim. Mimi kusema hivi ni kuwa nimebobea, nimekaa na wanazuoni wengi. Mimi ni mwanafunzi wa wanazuoni wengi, wengine Mwenyezi Mungu awarehemu, awaweke mahali pema peponi walimu wangu. Nimekaa vikao na nimesomeshwa ilmu na wanazuoni wa dunia wengi, karibu walimu wangu karibu wanazuoni 40 wakubwa wakubwa wanaojulikana. Lakini katika kukaa kwangu pia nilishuhudia kuwa wanazuoni wanazo hasadi. Wantusomesha somo hilo tukalijua kwa maneno ya maelezo kwa walulamau bilhasadi, na wenye elimu wataingia motoni siku ya Kiyama Sababu kubwa hasadi. Wana hasadi nyingi, wahusudu wenzao, wana wivu mbaya. Mwanachuoni hataki kushindwa, na mjuzi ambaye ni mganga, yani fundi, mtabibu, naye hataki kushindwa. Huyu mwanazuoni atakaye aitwe mtume kama alivyoitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au apewe sifa zote, sifa ziwe zake yeye. Ukija huyu mjuzi ambaye mfundi mganga, huyu ataka pesa zote ziende kwake yeye, na wateja wagonjwa waende kwake yeye tu, wasiende kwa mtu mwingine. Ukija kwa hawa maprofesa, ataka kitabu chake kisomwe chake yeye tu, na wenzake si vitabu, na lugha inayoandikwa na mwenzake si lugha yake yeye, ndio lugha. Hii ni hasad. Hii ni hasad kwa sababu yafika mahali mmoja mwenye elimu zaidi amfungia mwenzake asokuwa na elimu ya zaidi, amvundia mwenzake kwa kuambia watu yule bado mdogo, yule haelewi mengine, au yule hajui. Sasa utaona leo watu wavurugana katika sekta za kielimu, watu wavurugana mpaka wamewavuruga walioko chini yao. Sasa huyu mtu wa kawaida ambaye atarajia kupata kwa watu hawa haelewi yupi yupi, haelewi ende kupi ndio kupi, ushaelewa? Kwa sababu kila mmoja asema yeye, mwenzake si yeye. Hasad, wahusudiana watu. Katika kuhusudiana watu, tafika mahali mpaka mtu atakushawishi kwa neno, utamwona yeye yuko right na hupasi kufanya nini, kumwasi, na mwenzake yuko wrong na hupasi hata kumpa salamu ukamwamkua ukimkuta ndiani. Ushajengwa wewe katika tabia za hasadi, wewe mtu wa kawaida pia ushakuwa hasidi wa kila kitu, ushausudu na wewe. Hapa ni mahali ambapo pataka watu waelewe, hakuna kuhusudiana, hakuna kuhusudiana. Hasad ziwekwe mbali, kwa sababu kila jambo ambalo wewe walifanya bishahada kwa kuwa na cheti yani certificate, kama una diploma, una degree, una kibali, jambo lile lile ni jambo mtu mwingine pia aweza alifanya, na yeye akasoma akapata kibali akapata certificate. Leo wewe yako wewe ndio certificate, ya mwenzako si certificate. Ushaelewa? Sati karatasi. Vamkataliani mwenzako kwa elimu ulionayo, wamvundiani mwenzako watu kwa hasadi ulionayo, kwa wewe ni mtabibu na wewe profesa wakiumbuani kitabu cha mwenzako kwa kuwa chako ndo kitabu, kitabu kilichoandikwa chako, wino wa kuprinti ni ule ule kilichoandikwa cha mwenzako, maneno na lugha yale yale, spelling zake, ikiwa ni Kizungu alfabeti, ikiwa ni Kiarabu hurufi, lakini sitakuwa ni maneno yantanganyikana na nini, yantanganyana na harufu zinazoeleweka, spellings. Hata kwa nini mwenzako spelling zake ziwe hazifai, zako zafaa? Kwa wewe ni mjuzi zaidi, watu waache cha wenzako wasome chako. Watu waate kwenda kujitibu kwa mwenzako waje wajitibu kwako, na watu wasiwaite wengine mashehe, wakuite wewe tu shekhe. Hichi kibali cha wewe kuwa ndiye shekhe umpewa hadhi hiyo, chatoka kwa Mungu, chatoka kwa watu, au cha kujipa wewe mwenyewe? Ikiwa chatoka kwa watu kina kasoro, ikiwa chatoka kwako wewe mwenyewe wajipenda, ikiwa chatoka kwa Mungu tuthibitishie.
Kwa watu wote duniani hawafai kuitwa mashekhe ila wewe, na kibali chako kililetwa na malaika Jibril kutoka mbinguni, hichi hapa kina muhuri wa peponi. Si wewe ndio shekhe, wengine si mashekhe. Wewe ndiye mwanachuoni, unjaa ilmu, wengine hawajai ilmu. Kama si hasadi nini? Sasa ogopa wewe mtu wa kawaida ukihusudiwa na mwanachuoni, ukihusudiwa na mtu ambaye amebeba elimu, mjuzi yoyote akikuhusudu, wewe raia wa kawaida umashakani, wewe raia wa kawaida umashakani. Hawa wenye kuhusudu na elimu walizonazo, lakini hufanya hasadi ni chakula chao. Hasadi ni chakula chao. Hata kama saa ingine waweza mkuta mtu yuko kwenye membari ya msikiti azuia watu wasifanye jambo fulani kama kusengenya, kisha yeye lakini akiwa nyumbani ni msengenyaji mkubwa mkubwa. Mimi baadhi ya walimu wangu niliwakabili nikawaambia jambo hilo, kwa shekhe, untusomesha kuwa kusengenya hakufai, lakini naona muda mchache baadaye kulikuja mtu fulani hapa, alivyoondoka wewe ukaanzisha stori za kumsengenya na wewe wasema haifai. Kwa nini wewe wafanya? Watupa funzo gani sisi? Baadhi ya walimu wangu wakataawadhi, wakasema audhu billahi minashaitani rajim, tusema tusiyoyafanya, tumsema tusiyoyafanya, tuwaambia watu wasisengenye, muda mchache sisi wenyewe twasengenye. Wakaomba shetani awaondokee na Mungu awe kinga chao. Nkafurahi sana kumsikia mwalimu wangu angikubali kwa yeye ana hasad, tena yake ni mbaya zaidi. Hasa mimi kuna mwalimu wangu mmoja nilimuomba, akamwambia nakuomba katika watu wote katika hii dunia utakaowahusudu, mimi usinihusudu, sikushindi, nishakubali. Akashangaa sana, tena mwalimu mkubwa, mwanachuoni kubwa, akaniambia, Muhammad, kwa nini wanaambia hivyo? Nikamwambia ninakwambia hivyo kwa sababu naona kuwa wenye elimu wana hasadi kubwa kuliko wale wa raia wa kawaida wasiokuwa na elimu. Nyinyi mkihusudu mwahusudu mpaka kwa aya na hadithi, ili yaonekane yale yako ya kweli yashasemwa mpaka na Mungu na mtume wake. Sasa yakiwa hivyo, sisi wengine tutapigwa vita na jamii, tutaonekaniwa sisi twenda kinyume. Kwa hivyo nakuomba, ikikukosea niite, uniambie, usinisengenye, ili hawa wenzangu ninaosoma nao waweze kuniheshimu na kutonipiga vita au kuniepuka. Wakishaambiwa na wewe watakusikiza, wataniata mimi. Kwa sababu hiyo huenda ikawa hutonambia mbele ya uso wangu, utanambia nini nyuma ya mgongo wangu. Haya ndio niliyakuta mimi kwa baadhi ya wanazuoni wenye elimu kubwa duniani, walimu wangu. Nikawaambia, yansemwa juu yenu kwa muna hasad, kumbe kweli munayo hasad, kumbe kweli. Lakini hili halipaswi kwa mtu mwenye ilmu kuzidi mno kuwa mtu wa hasadi, kuwa hasidi. Kuna mahasidi katika elimu za Mungu. Imamu wa msikiti fulani, watu walikwenda teka maji msikitini ili wakatumie, kwa sababu mtaani hakuna maji. Kwa hivyo ikawa nyumba ina kiu, nyumba fulani, watu wakapeleka mageleni msikitini, wakatia yakajaa, kwa haya maji twenda kunywa na kwengine kufanya nini? Kupikia. Alipotokeza kuona watu wanateka maji, Hasadi kubwa ikampata, akataka yale maji yasende kwenye midomo ya watu, ila yarudi pale yalikotoka ardhini kwenye mtanga, kuyaregesha kwenye pipe za mfereji, yani kwenye tap ya mfereji, yale maji yaingie kwenye pipe yarudi kule yalikotoka, hawezi. Geleni haliinikiki. Lakini la rahisi aliona ayaregeshe maji yalikotoka. Akawaambia, mimi siliwaambia msije kuteka maji msikitini. Huyo asema hivyo, shekhe mkubwa, mwanachuoni mkubwa, mwalimu wa dini mkubwa, khatibu wa Ijumaa na mwenye kuozesha watu. Mimi siliwaambia msikitini hapa msije kuteka maji. Wale kina mama wakamwambia, tunkuja teka kwa dharura, kwa sababu twasikia kiu na tunataka kupika nyumbani, hakuna maji, watu wasikia ndaa. Akasema basi leo mtanijua mi nani. Akayatukua yale mageleni ya maji akayainua juu moja moja, akayamimina vifiniko, akavitoa vifiniko, akayamwaga mbele yao, akiyamwaga ardhini. Alinikiza mageleni hivi akimwaga maji chini ya ardhi yamwagike, yani heri yamwagike chini, lakini yasende kutumika kwenye nyumba yao, wasinywe wasipikie. Aliyafanyia uhasidi tu maji ili wenzake wasifanye nini tena, wafuasi wanaofanya nini, wanaomfuata wazee wao wale watoto kina mama waswali pale msikitini, lakini yeye alikuwa kumbe ana hasad na ile jamii, ana wivu nayo, ushaelewa. Ina neema fulani, baba wa nyumba ile ameoa mke mrembo. Sasa shekhe aona mimi ngempata mimi yule mrembo, lakini sikujaliwa kumpata, anampata yule baba maamuma wangu, na nina uchungu, kwa nini mimi simpate, na nina hasad. Kwa hivyo labda nikiamwaga haya maji, yule mrembo aliolewa kwenye ile nyumba atakuja anililie, na mimi nitake kukidhiwa haja yangu nimpe maji. Kwa hivyo aliitakia hasad ya kumuhusudu mke wa mtu na kumtaka. Kwa kuwa yeye hakumpata, aliamua pia wao wale wasipate maji. Maneno mengine aliyotamka akasema, kama ilikuwa mwataka maji angekuja mama yenu, si nyinyi. Asikiza maneno. Yaani yule mrembo alijifita ndani ya nyumba akatuma watoto na watu wa nyumbani wengine wakateke maji, ndo alikuwa yuwatakiwa aje, sababu huyu bwana amemhusudu huyo mke, amtaka mke wa mtu mrembo, mke wa maamuma wake, mtu ambaye wamswalisha, yuko nyuma ya swala yake. Lakini yeye akausudu uzuri wa mwanamke, akataka kuitia adabu jamii ya mwanamke na vile vile kuikasirikia jamii ya mwanamume. Kwa nini mwajateka maji nyinyi? Kwa nini asije yule mama yenu meswali yule? Kwa vile mkuja nyinyi na mimi nina hasira, mteka maji bila ruhusa yangu msikitini, na msikiti wangu mimi si wa Mungu. Haya maji haya hamuyapati, na yamwaga kabisa. Kilichomfanya ushekha akamwaga yale maji yote chini ya ardhi ni kuhusudu maamuma wake mkewe, kuwa ana mke mzuri. Kwa hivyo alikuwa yuwamtongoza kwa njia za kivitendo. Pengine angeweza kuja akamuuliza, kwa nini uwamwagia maji wanangu au ndugu zangu, jamii yangu, kwa nini? Sasa pale apate kufanya nini? Kurusha nini zake, nyavu zake. Kunao viongozi wa dini wanaotongoza au wanaohusudu wake za watu. Asema labda angekuwa wangu mimi yule, kwa sababu mimi ndiye imamu wa mtaa mzima, mji mzima, mimi ndiye mwalimu wa mji huu. Hasa walimu wengi wamejaa hasadi mpaka mwisho wahusudiana wao kwa wao. Angalia Hizi madrasa hivi sasa, kila madrasa si madrasa, madrasa yake yeye mtu ndio madrasa. Na washuhudia walimu wa madrasa wenye ilmu ya Mungu ya dini, nikikaa nao wasengenyana, huyu asema ule mwenzake si mwalimu, yeye mwalimu, na ile madrasa ya mwenzake si madrasa yake ndio madrasa, na yeye ajua kusomesha, mwenzake hajui kusomesha. Mpaka mwisho katika kuhusudiana kwao, wahusudiana katika kutukua wanafunzi. Mtu amtie maneno mzazi wa mtoto fulani, mtoto yule atolewe madrasa ya mwenzake aletwe madrasa yake, alafu yeye ajiita mwalimu wa dini, mwanachuoni, wakati yeye ana hasadi nyingi za kuhusudu mwenzake. Yaani ataka mpaka siku moja madrasa yake ijae mpaka juu ya bamba watoto wanafunzi, mwenzake awe na mwanafunzi mmoja tu ambaye labda mwanawe asomesha mwanawe, wana wa watu wote washatukuliwa. Haya yako leo mkiyachunguza katika nini, katika hizi ilmu za wenye, kwa wenye ilmu ya dini na ya dunia, hata maskuli kuna tabu sana. Skuli ile yajiita bora kupitia wale walioko walimu na maheadmaster. Skuli ya wenzao waita duni kupitia kumtukana yule headmaster mwenye skuli nyingine pamoja na wanafunzi wake kwa mazuzu. Kwa yeye ndiye namba 1, mwenzake namba 0. Ikaja siku hiyo ikatokea yule anayedharauliwa na hasadi za mwenye elimu, kwa yeye asomea sana walimu, na madamu ameishika ile skuli itapasi kila siku kushinda skuli zote. Ikaja ikatokea sasa skuli ya ile nyingine ya mazuzu itawe ya mazuzu, ikatokea namba 1 kumshinda yeye, yeye akatokea namba 3. Angalia ndio ujue jina hili la kisifa upewi, hupewi, wajipa. Na lenye kujipa kama wewe wajipa, wewe huna label, huna ushindi, wala hupaswi kwa wewe. Pengine hilo jina la ushehe utaitwa mpaka ukienda kwa Mungu kesho. Hebu naambiani, nani atakayefufuliwa kesho siku ya Kiyama ati malaika au Mungu wamwite shekhe? Naambiani nyinyi wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, hata wewe ambaye ni profesa, wewe ni mganga mkuu, wewe sijui ni utakavyokuwa na sifa zako za kielimu na za kujitakia makubwa, hautambuliwi na Mungu kesho kwa sifa hizo. Hautoitwa jina hilo, hutoitwa, wala hutoitwa jina uliopewa na babako na mamako. Kama ulipewa na watu jina hilo, ulijipa wewe mwenyewe, na hili jina la babako na mamako pia hutoitwa. Wajua utaitwa jina gani wewe siku ya Kiyama? Lile lako halisi, na ndio real name, your real name. Shaelewa ukweli wa ulivyo wewe ni abdan, mja. Ya abdan, ewe mja wangu. Hakuiti Mwenyezi Mungu jina uliopewa na wazee wako, wala hakuiti jina uliopewa kwa sifa za kazi yako na watu, au ukafanya kampeni au ukalisoma ndio ukapata jina hilo, hati wewe usoma sana, sasa umpewa certificate ndio unkuwa fulani. Haya ma certificate ni makaratasi katika sehemu za makaratasi, hayana tofauti yoyote na karatasi zingine. Na ilikuwa zama hizo za wazee wetu huitwi jina la kuitwa kwa karatasi. Kwani nani asiyeweza kutafuta karatasi leo hii? Kunao watu hawakufika university, lakini wanatengeza ma certificate ya kuwa wao ni maskola, wao ni maprofesa, wao ni wenye ilmu. Anavyo vibali, ukitaka vinne pia lakini vya kutengenezwa. Ukimwata mwenye kutengenezwa, huyo aliyepewa kwa kuwa asoma kweli, pia ampewa na dunia, si Mungu. Sifa zake za duniani, za akhera hatoitwa kwa jina hilo. Hakuna hati kwanza first name yake itaanza na profesa au itaanza sijui na dokta, itaanza sijui na profesa, itaanza sijui na mwanachuoni alulama au alalim, itaanza pengine sijui mganga mkuu. Hakuna. Kama hakuna jina litakalotumika kesho ni abdan, mja wa Mungu. Wewe uletwa hapa ni mja na utaondoka kama mja. Angalia wewe, jichunge sana, usighurike na elimu ulionayo, wala kwa wewe ni mjuzi wa jambo fulani. Ujuzi huo wako wewe si wa Mungu. Hakukwambia Mungu pengine wewe ukiwa na jina fulani litamfaa yeye kwenye kazi fulani, uje umfanyie Mungu kazi. Alikwambia Mungu atakasaidiwa kazi? Na hakukwambia Mwenyezi Mungu kwa kupata ulilopata katika elimu ulionayo sasa iwe sababu ya kuwapiga vita wenzako na kuwahusudu wadogo zako. Sasa ukiwahusudu, ukibakia wewe peke yako, lengo ni nini? Uje ubakie wewe peke yako duniani? Haiwezi, hautobakia peke yako. Kila kukicha kwazaliwa, kila kukichwa kwasomewa, kwasomwa, kwatoka wasomi, na wengine waweza ondoka wewe wakaja wenye zaidi yako, waliokuzidi elimu. Hasa kila mwenye elimu asiwe na hasadi, asihusudu mwenzake ambaye hana elimu au mwenye elimu kidogo. Bali mimi niliwaona baadhi ya walimu wangu wa dini, wallahi walikuwa na khushu', walikuwa wacha Mungu kweli. Baadhi yao, Mungu awarehemu, aweke mahali pema peponi, nilikuwa nikisema kwa yeye ni mwenye ilmu, lakini hakubali umwite ana ilmu, yuwakataa. Yeye ni mwenye ilmu, lakini yuwakataa kwa yeye ni mwenye ilmu. Na mara nyingine ukikaa naye kikao cha kusoma ilmu, akikusomesha, usiteleze kumpa jina hilo. Hajiamini kwa vitendo vya ubinadamu. Kwa leo mimi nitaitwa mtukufu, mtakatifu, bora, kisha mimi nafanya yale yale Mungu aliyoyakataza. Mungu anasema tusihusudiane, na yeye ndiye hasidi mkubwa wa wanafunzi wake, na yeye ndiye hasidi mkubwa wa wanafunzi wa wenzake, na yeye ndiye hasidi mkubwa wa kila jambo. Kwa mtu yoyote si jambo mpaka liwe kwake ndio jambo. Sasa hizi hasadi zimekula mema ya watu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhasad yakulu alhasanati kama taakulu nara alkhataba, hasadi zala mazuri ya watu au ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Muda mchache kuni yatafutwa, inkuwa jivu, hakuna tena jina lake. Huwezi liita jivu kuni mpaka uliite jivu, hakuna tena. Sasa ilikuwa yajigambia nini? Na wauona uhasidi wa moto, dakika umekula nini? Umekula kuni. Kuni haitwi tena kuni, yaitwa jivu. Hapo utaona kuna mambo ambayo hayalingani chuoni, hufai kuwa, hulingani, hupendezi. Si jambo zuri wewe na hasad, si jambo zuri uhusudu, uwe mwingi wa hasadi. Ni wewe kujiepusha na hasadi, usihusudu wengine, na vile vile usijihusudu wewe nafsi yako. Wewe mwenyewe pia waweza ukajihusudu, na wewe nawe ujizuie usijihusudu. Kwa sababu hiyo, Si vazi zuri kwa mwenye elimu kuwa na hasadi. Si vazi zuri kwa mtabibu au mganga kuwa na wivu. Si vazi zuri kwa profesa chelewa kujitakia yeye asitake ya wenzake, aliyoyafanya yeye yawe ndio mambo, ya wenzake si mambo. Hii katika sifa mbaya isiyopendeza. Kinachopaswa likuwa kueleweke kuwa hawa wenye elimu wafaswa wao waiache hasad kuliko asiyekuwa na elimu. Walimu wetu hao nakwambia, waliokuwa na uchamungu, usiteleze ilikuwa ukamwita jina ambalo kibinafsia yeye wajua kwa hili jambo sijalifikia, sijalifikia, na ashalifika, yuwafaa kuitwa mwanachuoni, yuwafaa kuitwa kwa heshima ya elimu yake alionayo, wingi wa elimu yake, lakini wakataa, akwambia usiniite jina hilo, mi kama wewe tu, mimi kama wewe na kama mwingine yoyote. Huku watu wamnyenyekea, huku watu wampigia goti, huku watu wamshumu mikono kwa heshima ya elimu anayotupa, lakini yuwakataa kwa yeye si kama mtu mwingine, yeye pia ni kama watu. Hajadai utume, hajadai utukufu, ubwana, na hajadai kwa yeye ni mbora wa mtu yoyote, hajadai. Hawa ndio wanazuoni, hawa ndio watu waliojiepusha na hasadi, walioikataa hasadi kwa sababu insemwa iko kwao. Na vile vile hawa waganga wenye kuhusudiana kweli, wana mamlaka, wana elimu, wana kazi wafanya muhimu za kuondoa watu mambo mabaya, pia wasihusudiane. Mwenzako kama wewe, ukiwa wewe wajua naye ajua, usimwambie hajui. Ulikuwa naye katika elimu ya kutojua na kujua, hukuwa naye, na akiwa afanya kwa watu na yawa, kwa nini wewe kwako wewe yeye si mganga na kwa watu ni mganga? Kunao mwitao mganga. Kwa nini? Kwa kuwa wewe hutaki aitwe mganga, basi waambia watu yule si mganga. Hizo ni hasad, yabidi uziwate hasadi hizo ili ufate la maana ambalo umpewa na Mungu hukupewa na watu. Mpaka kufikia hapo, mpenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuambia nimeatwa na wakati, tutaonana kipindi kijacho inshallah. Sauti hii ya Mzimle ni yenu, ya wapenda na nyinyi ipendeni. Na vile vile sina budi kuwashukuru wale wote waliokuwa pamoja na mimi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hichi leo. Na vile vile sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle iliyoniweka hewani mkayasikia maneno haya ya sauti ya Mzimle. Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu. Shukran wa jazakallahu khair.